Mtazamaji wetu wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, tunamtukuza Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kutupa nafasi ili tukaje tena tukaketi pamoja tukajadilie jambo hili ambalo ni la umuhimu kubwa katika Ukristo wetu. Leo hii mada yetu ni elimu ndani ya sanaa na sayansi. Nafikiri tunaelewa sana mambo haya. Kizungu kinasema art and science, education in art and in science. Sasa leo najua walimu wameshajitayarisha, nataka waanze mambo haya ili tukaweze kujua neno hili lina maana gani kwetu na tutasoma kitu gani katika mambo haya. Lakini kabla tuanze, mwalimu wetu tufungulie kwa ombi.
Tuombe na tuombe. Baba mtakatifu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe na uhimidiwe milele. Asante kwa wema na fadhili ambazo zimekuwa kiongozi tangia tulipozaliwa hadi wakati huu. Wakati umefika ambapo tungependa kutambua ni namna gani tufundishe sayansi na hata sanaa, lakini ukatukuka katika yote. Tuomba kwamba Roho Mtakatifu atamalaki, na ni katika jina tukufu tumeomba na hata kuamini.
Amen. Asante. Mtazamaji, aliyetuletea ombi ni mwalimu wetu Eric Ongaga. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru. Asante.
Halafu pia tuna mwalimu mpotevu mwalimu wetu Gideon Akwera wa Malika. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante.
Hawa watu wote wanatoka Rift Valley kule Ngong. Unaona, ukisikia wako Nairobi uongo, hawaishi Nairobi, wanaishi Ngong.
Shingo.
Ngong ni mbali mbali na Nairobi. Ni karibu shilingi 100 si ama zaidi?
100 tu.
Kweli ni 100.
Ni 100. Haya, asante. Unajua sisi huibiwa pia tukienda huku Eastlands. Kilomita 6 bado si ulipa 100 pia. Haya, walimu, mimi naitwa Peter Sitati. Walimu, katika somo la siku ya leo, kumbuka wiki iliyopita tulionena ama tuliongea ama tulijadiliana juu ya elimu na kanisa. Lakini leo tunajadiliana juu ya elimu ndani ya sanaa na ndani ya sayansi. Na kipindi hichi mtazamaji, unajua kawaida yetu kama ilivyo ada yetu, asubuhi huwa tunakuwa na kipindi cha moja kwa moja, lakini kesho hakitakuwa, ni hiki kipindi tu kitakuwa, ili usije ukasema mbona leo tumbadilisha hatupigi simu, kesho hakutaweza kupigwa simu kwa sababu kipindi cha leo kitarudiwa asubuhi. Walimu, katika somo hili la elimu ndani ya sanaa na pia ndani ya sayansi, pengine tu mpate kutueleza sayansi ni nini, sanaa ni nini? Unajua pia najua kuna sayansi katika sanaa, lakini sasa sayansi ni nini katika muktadha wetu wa siku ya leo mwalimu?
Asante. Tungependa kutambua kwanza, asante mwalimu kwa utangulizi mzuri kwamba tunaangazia elimu katika sanaa na hata katika sayansi.
Sayansi.
Tungependa kutambua ni nini maana ya sayansi ili kwamba mpenzi mfuatiliaji apate kuelewa nini maana ya sayansi.
Kweli.
Tutaiangazia katika kuwili na tutaangazia katika elimu unayoijua wewe na vile vile katika Biblia inaeleza nini kuhusu sayansi.
Ndio.
Tunapoangazia sayansi kwa lugha tu ya kueleweka ni kwamba ni vitu vinavyoonekana kwa lugha tu ya kueleweka, kazi ambayo Mungu aliumba na inaonekana moja kwa moja. Lakini sayansi inapiga hatua tena.
Ndio.
Inapopiga hatua unapata kwamba kuna somo la fizikia linaitwa sayansi. Kuna sayansi ya jamii inaitwa sociology na ya social sciences.
Social sciences.
Na kwa hivyo hiyo yote inaitwa ni nini? Ni sayansi.
Sayansi.
Lakini na sanaa nao ni ipi? Naamini umeuliza hilo pia.
Kweli.
Sanaa nayo ni vitu vinavyofanyika. Kwa mfano, hebu angalia swala zima la kuimba, inaitwa ni sanaa. Kwa nini inaitwa sanaa?
Sanaa kweli.
Kuna pale mazoezi ya kujifundisha, na hatimaye unapotoa sauti, huwezi kutoa sauti tu, lakini lazima utoe sauti itakayoeleweka kwa watu. Asante.
Wow. Mwalimu Akwera, nafikiri una jambo la kuongeza.
Asante, nikiongezea tu ambalo ndugu yangu amesema, sayansi kwa mtazamo wangu ni ile kwamba inaeleza kuhusu chochote ambacho kinaonekana.
Kweli.
Hiyo ni sayansi. Lakini unapoona sanaa ni ile hali ya kujaribu kuimprove kutoka kwa sayansi, yani kufanya kitu kiwe better from how it was.
Aha.
Hiyo ndio sanaa.
Sasa swali nauliza tu, umesema sayansi ni kila kitu kinachoonekana, lakini unajua kuna vitu havionekani na bado ni sayansi. Ninafikiria tu.
Ni sawa kabisa. Nilisema kwa mtazamo wangu.
Asante.
Naam kabisa.
Walimu, aya ya kukariri tumepewa Zaburi 19 mstari wa kwanza.
ambayo inasema mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu na anga zinaonyesha kazi ya nini? Ya mikono yake. Sasa ndio tunaona kwamba hapa nafikiri inamaanisha kwamba tukiona mbingu tumeona utukufu wa Mungu. Tukiona nini anga tunaona kazi ya mikono yake. Maana yake nini, Mwalimu Akwera?
Asante sana. Unajua katika Biblia neno hili utukufu wa Mungu si jinsi tunavyoliona. Nikiliweka katika hali iliyo nyepesi ni kwamba ni uzuri wa Mungu ama tabia ya Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo tunapoona anga, tunapoona vitu ambavyo vimeumbwa, tunaona uzuri wa Mungu, tunaona tabia ya Mungu katika vitu hivyo.
Ndio.
Naam kabisa.
Asante Mwalimu Eric. Nafikiri ili mtazamaji apate kuelewa tule kule tunakokwenda. Inawezekana unaponena na mtu muonyeshe kumwambia kwamba vitu hivi vyote unavyoviona na visivyoonekana vimeumbwa na Mungu.
Kweli.
Lakini ushahidi upi utatoa kuonyesha kweli ni Mungu aliyeviumba?
Asante. Ushahidi mmoja tungependa kutoa kwa mfano ni wakati mama anachukua mimba.
Ndio.
Anapochukua mimba unapata kwamba inachukua kipindi cha miezi 9 ndiposa mtoto akazaliwa.
9. Wiki 40.
Wiki 40 kwa hesabu ya asante, majuma 40.
Nataka kuwa accurate, wiki 40. Ndio.
Lakini mbali na hapo unapata kwamba mama anapitia kipindi hicho kigumu, kwanza damu hiyo, hatimaye kijusi, tumbo linaendelea kutishia miguu na hatimaye mtoto anafanya nini?
Anacho.
Anazaliwa.
Kweli.
Lakini swali linalopaswa kujiuliza ni je, kwa nini miezi 9? Kwa mfano katika kuzaliwa, nani alisema hayo mambo?
Nani alisema hii lazima ikuwe miezi 9?
Kwa hivyo huo ni ushahidi tosha kwamba kwa kweli hayo yote anatangaza kwamba ni Mungu anashughulika na mambo kama haya. Ushahidi mmoja huo.
Ndio. Mwalimu, bado tuendelee na ushahidi.
Naweza ongeza ushahidi mwili. Ushahidi mwingine ni jua. Sayansi wanatueleza vizuri kwamba jua ni moto wakao na huu moto hauzimi. Sasa swali linakuja kwamba moto huu ni nani huwasha? Na mbona uzimi? Ni nani ako nyuma ya moto huu ya kwamba utazidi kuwaka? Nani anaweka hayo makali kila wakati? Huo ni ushahidi mwingine. Ushahidi mwingine nikiongezea, ukiangalia mwanadamu mwenyewe mwili wake ni factory, tutumie neno Kiingereza ni factory ya kiwanda.
Kiwanda.
Ukiangalia jinsi pua linavyofanya kazi, huwezi eleza, hiyo ni kiwanda.
Kweli.
Ukiangalia ubongo unavyofanya kazi na moyo ni viwanda. Kwa hivyo mwili peke yake ni viwanda vya ajabu sana. Ni nani ambaye anafanya hizo viwanda viendelee kufanya kazi? Huo ni ushahidi ya kwamba Mungu yupo.
Allah. Nafikiri mtazamaji, walimu wanavyoeleza kwamba ni hakika kwamba tukiona dunia na vitu ambavyo vimejaza hii dunia, tunaweza kuwa na uhakika wa uwepo wa muumbaji ambaye sisi kama Wakristo tunaweza mtaja kama nani?
Kweli.
Kama Mungu. Katika Zaburi 19, walimu, acha nianze na hapo niwasomee ili mkapige msasa mambo haya yakapate kueleweka vizuri. Zaburi 19 anza mstari wa kwanza inasema, mbingu zahubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Yaani mchana husemezana na mchana ndio, na usiku hutolea usiku maarifa, lakini hakuna sauti. Sema hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Alafu anasema sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, la furahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu, jua hilo laongea juu yake, na kuzunguka kwake hata miisho yake. Wala kwa heri yake hakuna kitu kilichositirika. Mwalimu Eriko, katika mazingira haya ya Zaburi 19, je, hebu tueleze katika Zaburi inaonyesha vipi Mungu ndiye pekee muumbaji?
Asante. Tuliposoma kitabu hicho cha Zaburi 19 na aya yake ya kwanza hadi pale 9, niligundua kwamba kuna hoja ambapo ni vyema tupate kuzitambua. Hoja ya kwanza, na baadaye nitajibu swali, lakini ni vyema tutambue hizi hoja kwanza. Hoja ya kwanza ni kwamba uumbaji unatangaza ama ni ushahidi tosha kwamba Mungu yupo. Baadaye najibu swali, lakini si hivyo pekee, ni kwamba utapata kwamba mchana na usiku Ni mashahidi kimya, wanaometulia tu, wanaposemezana unasikia kuna sauti, lakini mashahidi kwamba nani yupo?
Mhm. Mm. Mm.
Mungu yupo.
Mhm. Mhm.
Si hivyo pekee, ni kwamba utatambua kwamba mbingu nazo zinatangaza utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini swali ni je, unaweza kusemaje kwamba hivyo vitu vyote vinatangaza uwepo wa nani?
Mm. Mm, wa Mungu.
Uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ni kwamba yeye ndiye aliyezifanya zikawa.
Mm. Mhm.
Unaposoma kitabu kile cha Mwanzo, Biblia inatuambia nini kwa mujibu wa maandiko matakatifu?
Mhm.
Kila kitu alichokiumba kikaonekana kizuri.
Kizuri. Mm.
Hakuna mahala popote katika elimu ambayo umeisoma, naamini na wengine wameisoma, na ya kwangu tone la maji, naamini kwamba hakuna mahali tumeonyeshwa kwamba wanasayansi wakaumba nini jua.
Mm. Okay.
Yote yanaonyesha utukufu wa nani?
Aha.
Utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na sivyo pekee, inaonyesha kwamba ni kwa Mungu tu ambapo hivyo vitu vyote vilifanyika.
Mwalimu Akwera, alafu ongezee pia tujue kwamba ama tutake kujua kwamba je, najua nisipoamini kwamba kuna Mungu, shida iko wapi hapo? Mm.
Asante sana. Ningependa kuzingatia lile fungu ambayo sehemu ambayo ulisema, labda unisomee hiyo sehemu, mchana usemezana kwa mchana.
Mm-hmm. Aya ya pili.
Ya, naam, hiyo aya pili.
Zaburi sio? Zaburi 19 inasema, mchana husemezana na mchana, usiku hutolewa usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema.
Asante. Ya kwamba mchana usemezana mchana, alafu usiku utolea, mchana utolea usiku maarifa.
Usiku maarifa. Mm.
Jambo kama hilo.
Mm.
Jambo ambalo naona pale, nimeona sayansi pale.
Mm-hmm.
Mimi nimeona sayansi katika hiyo.
Mm-hmm.
Sayansi ambayo ninaona kwamba jua huangaza mchana, lakini usiku kuna mwezi ambao hupata mwanga kutoka wapi?
Mm. Kwa jua.
Kwa jua.
Mm.
Japo ni kwa kimya, watu wamelala, kuna kimya, lakini wanasemezana.
Mm. Mm. Lakini wanasemezana.
Naam kabisa.
Mm.
Alafu kuna jambo ambalo umeniuliza, na ukirudia tu pale tafadhali.
Mm. Mm.
Unaweza vipi katika swali lako?
Sasa ndio unajua vile tumeeleza hivyo.
Naam.
Sasa lazima tuje pengine mtazamaji apate kuelewa. Ndio sisi tuamini huyu ni huyu Mungu ameumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Lakini sasa point kubwa ni je, huyu Mungu tunapata ushahidi ambao ametoa ushahidi wa mama aliyemimba, sio?
Ndio mjamzito.
Alafu ametoa ushahidi
Wajua.
wa jua. Lakini inaweza fika mahali kwamba kuna watu kweli hao hawaamini kuna Mungu.
Naam.
Sasa jambo hili tunalichukulia vipi mtu ambaye hata kwa ushahidi huu wote yeye haoni kuwa kuna Mungu?
Unajua katika elimu ya dunia, binadamu hutaka kuzingatia kile kitu ambacho anaamini.
Mm. Kweli.
Kama ni sehemu kwamba ni sehemu ya udaktari, mawazo yake yanaenda pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati mwingine unakuwa mgumu sana kuweza hata kumtoa mahali pale.
Kweli.
Maana katika akili zake na mawazo zake zote ameweka wapi? Ameweka pale na amekwamilia pale.
Kweli. Mm.
Kwa mfano, mtu anaposema kwamba hakuna Mungu, tumetoa ushahidi kwamba kuna Mungu, maana inafika mahali ambapo sayansi na sanaa vinafika kikomo.
Mm. Mm.
Kutoka pale kwa kikomo kusonga, inamaanisha kwamba kuna nguvu fulani ambayo ni zaidi ya hii.
Kweli.
Hata huyo mtu mwenyewe ukiongea naye utasikia akikueleza kwamba ndio, atakueleza afike mahali fulani.
Mm.
Zaidi hapo haongei.
Hawezi.
Sasa amefika mwisho wa kila kitu.
Mm.
Kwa hivyo anatumia zile vitu probably ama theoretically.
Anaanza anatumia neno linaitwa probably. Pengine.
Theoretically anaanza kutumia hayo ili kuweza kukaa katika ile hali ya kudhani kwamba hakuna nini, hakuna Mungu.
Mm. Mm-hmm. Aha. Mwalimu Eric, kwa swali hilo hilo tu.
Ndio.
Mm.
Ningependa kusema kwamba kwa ushahidi huo wote ambao tumeshautolea, unaona maua, unaona anga, mpaka tunaambia tusome kutoka kwa wanyama, unaposoma kitabu kile cha Ayubu 26 pale, na kwa ushahidi wote endapo mtu atakataa, basi naamini Warumi 1:18 pale
Mm. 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 Mm.
20.
mpaka 20 itatujibu ni kwamba mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanadhihirika kwa kazi zake.
Mm. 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 Kweli.
Sasa mpaka hapa amekataa kuamini.
Mm.
Kipi kifanyike? Mpaka Ezra katika kitabu kile cha Nehemia naye pia anatoa jambo kwamba kwa kweli tunaona kazi zako zote na unapaswa kupewa nini?
Mm. Mm.
Sifa.
Sifa.
Kweli.
Na ikiwa hii haitoshi, vile vile unaenda Ufunuo na kwa ni 14 pale katika Injili ya malaika wa kwanza, nayo inasema kwamba Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya nini?
Mm. Mm-hmm.
Ya mbingu.
Ya mbingu
Na kila muhimu pale ni kwamba napaswa kumsujudia yeye aliyeziumba mbingu na nchi na maji na chemichemi za nini?
na nchi na chemichemi za maji.
Za maji. Hasa ikiwa mpaka ushahidi wowote mtu apaswi kuamini, basi ni kipi kitakachompata? Ni kwamba hatakuwa na udhuru, hatakuwa na kisingizio, hatakuwa na excuse katika siku ile ya nini? Ya hukumu. Na tena wasioamini hilo, kitabu kile cha Zaburi 14:1 inawataja ni wapumbavu.
Amina. Wamesema mioyoni mwao kwamba hakuna Mungu.
Moyo hakuna Mungu.
Mwalimu Wakwera, unajua kuna ukisoma katika Zaburi 96 mstari wa 9 inaleta kitu kinaitwa utakatifu. Kinaleta utakatifu. Sasa katika somo hili lote la elimu ndani ya sanaa na sayansi, huu uzuri wa utakatifu utaonekana vipi?
Asante sana. Mungu wetu amefanya kila kitu. Na kila kitu ambacho amefanya, hata mimi na wewe tunashuhudia kwamba ni kizuri.
Kweli.
Hata ninapokutazama wewe jinsi umeumbwa, ninakubali ya kwamba wewe ni mzuri. Ingawaje wengine ukataa, wanasema anayetazama ndiye anayejua uzuri. Ni kweli. Na katika huo uzuri ambao tunaona ya kwamba kila kitu kizuri Mungu amekiumba, ni kweli kabisa pale.
Kweli.
Na wazungu wanasema he did it intelligently. He designed it intelligently. Yani ilitengenezwa kwa njia ya ustadi ambao lazima uiangalie na uisome vizuri ndio uelewe ustadi ambao Mungu alikuwa anafanya. Kwa hivyo ukiangalia ni nzuri, ukitazama mtu ni mzuri na kadhalika, na viumbe vyote ambavyo vimetangazwa. Lakini ni nini Mungu anasema? Katika yale ambayo ametengeneza na unaona ambayo ni mazuri, hataki uiabudu hayo, anataka umwabudu yeye.
Kweli. Yeye aliyetoa.
Basi uzuri huu unakuaje katika kumwabudu yeye? Ukiangalia katika Walawi wa kwanza 16:29, ambao wana wa Israeli walipokuwa wanaambiwa na Mungu jinsi ya kuweza kumwabudu katika uzuri wake, wanaambiwa kwamba wafanye kupitia kwa njia ya nyimbo, ya kupitia kwa njia ya matoleo na kadhalika.
Na
Kwa hivyo kumbe kuna pile ule uzuri ambao ni wa moyo.
kweli.
Kando na uzuri, unapotazama ule uzuri wa nje, basi uweze kumwabudu kupitia uzuri wa nini? Wa moyo.
Aha. Mwalimu, katika tu hali hiyo, unajua tunaweza kuwa na huu uzuri tunaoongea. Nafikiri ameanza na uzuri wa nje akaja katika jambo ambalo ni muhimu sasa. Sasa swali tu pengine ni vitu gani ambavyo huenda vikaharibu uzuri ambao ndio utakatifu wa ndani?
Asante kwa hilo swali. Ni vitu vipi vinaweza kuharibu uzuri?
Ama ni njia ipi uzuri wa ndani waweza haribika? Ama
Asante. Kwanza tunapoangazia uzuri kwa njia ya kipekee sana, ni vyema tutambue kwamba itakuwa ni vigumu kutambua kwamba hili jambo ni zuri ikiwa hawezi kusikia na wala hawezi kufanya nini, hawezi
kuona.
Kuona.
kuona. Na kwa kweli ndiposa akasema kwamba uzuri unategemea na mtazamaji.
Ndio.
Lakini swali la msingi ni je, hasa nani kaumba macho na nani kaumba nini? Masikio. Hata tuliposoma kitabu kile cha Mithali inakuwa ni 20 pale 12, nasema kwamba sikio lisikialo na jicho lionalo nani kaumba?
Ndio. Mungu.
Mungu. Lakini kumbuka tupo kwamba ni kwa njia ipi ambapo vitu vizuri vinaweza kuharibu uzuri ambao Mungu anafanya nini?
Uzuri. Kweli.
Anakusudia. Naamini moja kwa moja tusoma kitabu kile cha Mwanzo ili kuleta maana hiyo ikapata kueleweka. Mwanzo inakuwa sura yake ni ya 3 na aya yake ni ya 6. Kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema kwamba na mwanamke alipoliona lile tunda, kwanza akalitizama, linatamanika, na hatimaye akaona kwamba linapaswa kufanya nini?
Ndio.
Kuliwa.
Kuliwa.
Umeshaona? Lakini ni yepi yaliyokuwa maelezo ya Mwenyezi Mungu? Ndiyo tukatae kwamba tunda lilikuwa zuri, lakini Mungu alikuwa amesema nini? Ili ndilo litakalo kufanya kubainisha yaliyo mema na nini na mabaya.
Ndio.
Sasa tuje katika sanaa yetu. Kuna uwezekano tukafanya mambo fulani, kwa mfano katika sanaa. Umesema sanaa ni uimbaji.
Ndio.
Kuna uwezekano tukaimba tukadhania tumeimba vizuri, lakini mwisho wa siku hizo nyimbo zikawa kama vile Amosi 6:5 anaposema kwamba ni kelele mbele za nani?
Kelele za Mungu.
Mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna uwezekano tukaimba tukadhania kwamba ndio kwa kuonekana vinanda vilipochezwa.
Anasema ole, ole, ole wao.
Vinanda vilipochezwa tukaonekana ni vitu vizuri, lakini mwisho wa siku havijamtukuza nani? Mungu.
Hujamtukuza Mungu.
Hilo ni njia moja.
Wow. Sasa nafikiri walimu, Bado nilikuwa na hilo swali langu kwamba pengine tuendelee kutoa mifano. Unajua mtazamaji, kile kitu anataka kukipata ni somo hili lielezewe kwake, lakini pia nataka kuona mifano ya vitu ambavyo pengine yeye anafanya ili apate kung'atuka kutoka kwa shida kama hiyo.
Asante sana. Tulipokuwa tunasema katika hali ya mwili wa mwanadamu kupitia sayansi ambayo tumesema imetengenezwa kwa njia ambayo kiwanda cha ajabu sana. Basi kiwanda hiki pia kinaweza haribiwa na vitu ambazo tunavitazama vizuri.
Kweli.
Kwa mfano kuna vinywaji ambao sisi tunaona ni vizuri. Na saa zingine waweza kuvitumia jinsi amesema kama chakula. Na vinywaji hivyo vikaweza kuharibu uzuri wa nani? Wa ndani. Maana kuna vinywaji vingine unavyovitumia hata katika hali yako ya mtazamo inatoa katika ile utukufu wa Mungu ambao alitaka utazame kupita kwa utukufu wake. Inakuweka katika ile utukufu wa Ibilisi. Kwa hivyo unapata kwamba ule uzuri wa ndani umefanya nini? Umeharibika.
Umeharibika.
Maana utajipata unafanya mambo ambayo si ya kumwabudu Mungu. Kwa njia ya chakula na vinywaji pia vyaweza kuharibu uzuri. Kwa vitu ambavyo ndugu yangu amesema tunaona na macho yetu yanaweza kuharibu vitu vya ndani. Na pia katika sayansi ambayo ni Mungu tu ameumba, ambaye anatuonya kwamba ndio ni uzuri ule, ukwe na tahadhari, maana uzuri huo unaweza kufanya pia ukaharibu uzuri wa nini? Wa ndani. Maana wanaojitukuza ya kwamba kuna Mungu wanatumia macho kuangalia vitu Mungu alivyoviumba wakamsahau Mungu.
Katika Efeso 6:12-13 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Sasa nimesoma hiyo kwa sababu Mwalimu Eric, zama hizi tunazoishi kuna vitu za kuona, kuna vitu za kusema, kuna vitu tunatizama, kuna vitu tunasikia. Ukisoma Proverbs, nafikiri ni kusomea moja nyingine, Proverbs ama Mithali ngapi? 23:12, sikia vile inavyosema mwalimu. Mithali 23:12 inasema hivi, kitabu hiki kinipotea kiko wapi? Hapo. 23:12, sikia vile inasema. Inasema, elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho, tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Sasa katika zama hizi zetu kuna vingi vya kuona, kuna vingi vya kufanya. Ni mwalimu, tuwekee jambo hili eleweke.
Asante kwa kusoma hilo fungu. Labda tena kwa faida mpenzi mfuatiliaji, ningependa tusome kitabu kile cha Zaburi 101 na aya yake ni ya 3.
Zaburi 101 aya ni ya 3.
Kisoma hivyo basi aya yake ni ya 3. Ndio.
Inasema, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami.
Asante. Barikiwa. Hasa mwalimu, umeuliza kwamba ni vitu vipi hivi tunavyovitizama vinaonekana vizuri tu katika machoni mwetu. Maana hata katika maandiko matakatifu unaposoma kitabu kile cha Mithali inasema kwamba kuna njia 16:25 ionekanayo nzuri machoni pa nani?
Yeah. Ionekanayo.
Wanadamu.
Pa mwanadamu, lakini hatima yake ni wapi? Ni upotevuni. Sasa kuna vitu tunavyoviona vikiwa vizuri. Kwa mfano, angalia kitu kinaitwa theater. Unaona theater kwa mfano, watu wengi wanapenda sana kutizama mambo kama hayo, lakini je, yanatuelekeza kwa Mungu ama anatutenga na nani?
Ndio.
Na Mungu wetu. Unapata kwamba anatutenga pamoja na nani? Na Mungu wetu. Kuna hili la kusakata, mnaita dance kwa lugha ya Kimombo. Watu dance, wanasema unajua Daudi alidance na baada ya kudansi hata nguo ziliweza kuraruka, tupe andiko hamna. Unapata kwamba ni mambo yanayoonekana kuwa mazuri, lakini mwisho wa siku yanatuelekea.
Ndio. Mwalimu, nitaka kuuliza hapa hapo kwa kudansi. Kwa sababu Biblia inasema Daudi alicheza.
Ndio.
Sasa tunaweza kuondoa kwamba kucheza tu ni kubaya ama kuna tofauti ya kuna aina ya kucheza ambayo iko sawa mbele ya macho ya Mungu.
Kuna mafungo kadha wa kadha ambayo tunaweza yatoa kwa sababu ya dance, lakini pia inapaswa tuelewe muktadha na dance yenyewe inamaanisha ni nini. Niweke tu hapo hivyo kufikia hivyo.
Nataka ieleweke.
Miriam, asante, naendelea.
Hili ni jambo limesumbua watu. Miriam,
Miriam alikuwa miongoni mwa watu walioongoza kwaya, na kwa mujibu wa maandiko matakatifu wakafanya nini?
Ndio.
Wakadansi. Daudi ni miongoni mwa watu waliofanya nini? Walidansi. Lakini swali lako naamini liko pale pale ambalo ni tricky kidogo kulijibu, ni je, watu to dance Mwalimu, hilo ni somo kubwa, itabidi tuelewe ni nini maana ya dance kwa mfano.
Eric ananiruka, endelea mwalimu.
Asante. Sijakuruka.
Najua nataka pengine hata tutofautishe kunengua na
Asante sana. Unajua jinsi ya
Mambo kama hayo.
kucheza.
unajua jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba Daudi akacheza mpaka nguo zikaanguka. Miriamu pia akacheza. Alicheza kwa sababu gani? Ni nini ilimfanya acheze? Je, ilikuwa tu ni kucheza kwa sababu ya kucheza? Na ilikuwa ni kucheza aina gani? Unajua kuna wale watu ambao wanataka kutumia hiyo, lakini hata kucheza ambao wanacheza si kama ya Daudi.
Wewe ya Daudi uliona mwalimu?
Nasema kwa sasa lazima tuwe pale.
Utajuaje hiyo ndio ni ile ya Daudi? Unajua
Asante sana. Ya Daudi si kuiona, lakini jambo moja ambalo tunajua kulingana na Biblia ni kwamba Daudi alicheza kumtukuza Mungu. Kwa hivyo ilikuwa ni ya kutoa utukufu kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kama kuna kucheza kwingine ambao wanajua ambao hakumtukuzi Mungu, basi kuna mtukuza yule baba wa dunia hii ambao wa giza.
Yule mjomba. Walimu mmerukaruka, lakini wacha turudi awamu ya pili ili tukaweze kuchunguza mambo haya.
Asante.
Mtazamaji, tunaenda mapumziko, lakini wewe usiende mbali kwa sababu kwa muda mfupi tutarudi tena tuendelee na kipindi chetu. Mungu akubariki. Mtazamaji, tunakukaribisha tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia katika sehemu hii ya pili ambayo tunataka walimu watueleze mambo fulani fulani. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, kuna mambo walimu tulikuwa tumewagusia. Tukagusia jambo la kucheza katika hali ya miziki fulani, kwa sababu tunaona katika Biblia tunaonyeshwa Miriam alicheza, tunaonyeshwa Daudi alicheza. Mambo ya nguo kuanguka, hiyo tunajua haikuwa. Lakini tunakumbuka kwamba Samueli wa pili 6 tunajua kwamba unajua Daudi alikuwa amevaa joho juu, sasa akalitoa ili ya dance. Sasa ndio watu wanadhania kwamba nguo ilianguka. Sasa ina mikono imeingizwa ndani, itaanguka vipi? Lakini ilikuwa ile nini ya kifalme ndio akapeana, ama ya kikuhani akapeana. Lakini walimu tupate kuelewa kwamba, nafikiri mwalimu ulikuwa unaendelea na jibu fulani nikakunyongea kidogo, nafikiri upate kuliweka tena vizuri.
Alikuwa anasema kwamba ushahidi wanaotoa, wanaosema kwamba kwa mfano Daudi alipo sakata ama alipo dance mpaka nguo zikaanguka, hilo alipo. Hapo ndio nilikuwa nimeishia.
Okay. Mwalimu Akwera.
Asante sana. Katika hii hali ya ni kweli kwamba alicheza, maana Biblia imesema na hatutakataa kwamba alicheza.
Na huko kucheza ni sanaa.
Kucheza huko ni sanaa. Lakini kumbuka tumesema kwamba sayansi ama sanaa ambayo haimtukuzi Mungu si sawa. Basi kama kuna kucheza ambao kunafanana na dunia, basi huko sio kucheza ambao kunamtukuza Mungu. Basi huko ni kucheza ambao mimi sikubaliani na. Lakini kama kuna kule kunamtukuza Mungu ni sawa. Lakini ukiangalia katika mitindo ya kucheza ama sanaa ya siku hizi ya kucheza ni ya kujitukuza wanadamu kwa wenyewe. Yeah.
Sasa ina maana kucheza kwetu kama tunaomba kutoka kwa ulimwengu tumepotea.
Naam, tumepotea.
Kwa sababu haiwezekani kufanana na ulimwengu katika mazingira ya vitu kama hivyo.
Hata giza na mwanga haviambatani.
Haviambatani. Asante. Jambo lingine Bwana Akwera ni kwamba unajua kuna upumbavu na kuna hekima katika jambo hili la sanaa. Lakini kabla nafikiri tuende huko, kuna jambo kubwa ambalo ilikuwa ninataka lieleweke. Je, unajua tunaweza kuwa ni wajuzi wa mambo mpaka tunaitwa mabingwa, mabingwa wa mambo. Sasa tunaweza kuwa mabingwa katika sanaa na sayansi ya ulimwengu, na huenda tukawa mabingwa waliopotea ama ambao wako na dosari ama wasiojua ukweli.
Ni kweli.
Ndio mwalimu.
Asante sana. Ni ukweli ya kwamba tunaweza kuwa mabingwa na tuwe mabingwa ambao wamepotea. Ningependa tu nipeane mfano. Unajua tukiongea sanaa si muziki tu. Hata historia ni sanaa. The art subject ni sanaa. Nikitumia historia, unapata kwamba historia inaongelea kuhusu improvement of things from kutokea nyakati fulani hadi nyakati nyingine.
Inaendelea kwa ndio.
Na sayansi ikikuja nao sasa inakuja inajaribu kueleza.
Ndio.
Lakini nipeane mfano jinsi inawezekana kwamba kuwa na mtu ambao ni bingwa na amepotea. Kwa mfano katika sayansi watazamaji wanajua ambao wamesoma kwamba kuna Galileo. Huyu Galileo kule Italia ni jamaa ambaye aliweza kutoa ujumbe ya kwamba dunia haiko flat. Lakini kulikuwa na maprofesa wa Kiitalia ambao walikuwa wanaaminika sana na kanisa wakati huo. Hawa maprofesa wakasema pana, kulingana na elimu ambayo tumesoma, dunia ni nini? Ni flat.
Tambarare.
Unaona iko hivyo tambarare. Basi ikawa kwamba jamaa huyu anapoteza watu, ikawa auawe.
Ndio.
Lakini baada ya miaka kadhaa, because unaona historia inaenda ikiimprove, wakagundua kumbe dunia kweli si tambarare.
Ndio.
It's round. Wakakuja wakagundua hivyo, wakajua sasa ule jamaa ashalala, ashauawa.
Ndio.
Lakini hawa ni watu ambao walikuwa wamesoma. Kwa hivyo unapata kwamba kuna dosari katika masomo yao, na walikuwa mabingwa ambao wamebobea sana. Pia katika hiyo kipindi kukatokea na mwingine pia, na akasema kwamba yeye na akaja akasema kwamba vitu kama nyota na jua hivyo vimesimama.
Ndio.
Kwa hivyo ni vitu kama dunia imesimama, nyota na vingine ndio vinavyozunguka.
Kweli.
Hawa ni watu walikuwa wamebobea kabisa.
Inazunguka.
Lakini baada ya muda ikapatikana hapana, hizo vitu hizo ndio zimetulia, ni dunia ambayo inafanya nini?
Ndivyo vinazunguka.
Inazunguka. Sasa unaona katika kusoma kwao kule na kuona kama ni bingwa, walikuwa katika upumbavu, maana walikuwa wanafanya makosa. Elimu isiyomzingatia Mungu, hata iwe sayansi ama sanaa, itakuwa katika dosari.
Asante.
Lakini inayomzingatia Mungu peke yake ndio itakuwa. Kwa mfano Timotheo wa kwanza 6:20 pia inaongelea pale kwamba mawazo yetu ama elimu yetu, najua elimu ni continuous, lazima imzingatie nani? Imzingatie Mungu.
Mzingatie Mungu. Mwalimu Eriko ameshaweka msingi mzuri. Swali pengine niulize tu ni hili kwamba unajua kuna shule nyingi sana za mafunzo ya Biblia. Dunia nzima zimejaa hivi. Lakini mbona kuna dosari katika mafunzo na mashule yamejaa hivi?
Asante mwalimu.
Unaangalia runinga hivi unaona mchungaji vitu anavyoongea unashindwa. Ni Biblia mimi nina the wrong one ama pengine ana Biblia tofauti.
Asante.
Ndio mwalimu.
Mwalimu, umesema kwamba katika ulimwengu umefunikwa, tumegubikwa na shule za kufundisha, kwa mfano masuala ya theolojia, dini, mambo kama hayo. Lakini jambo la kusikitisha unapata kwamba unaposoma Efeso pale 4:5 inasema kwamba imani moja na ubatizo unapaswa kuwa moja na Mungu ni mmoja.
Ubatizo mmoja.
Sasa naanza kujiuliza basi mbona hata batizo ni nyingi?
Mmoja. Nyingi.
Sio hivyo tu, vile vile unapata kwamba hata wamefundisha sana, mbona hata sabato nayo basi wengine walikuwepo, watakuwepo, wengine walikuwepo Friday, wengine watakuwepo labda Saturday, na wengine watakuwepo lini?
Sunday.
Sunday. Kwa nini? Na licha kwamba ni mambo yanayofundishwa katika nini? Katika Biblia. Mwalimu, ili tu kueleza hiyo dhana ipate kueleweka, ni kwamba mwalimu, unapoitwa bingwa ina maana kwamba una uwezo fulani wa kina, una elimu ya kutosha, umebobea katika jambo hilo, kwa lugha nyingine ya kufanya nini?
Ndio. Expert.
Ya kueleweka. Na sio hivyo tu pekee, ni kwamba tena unaweza kutoa amri kwa sababu umebobea katika swala hilo. Lakini sasa swala letu ni je, ni kwa nini bado kuna tofauti katika masuala ya nini?
Tofauti.
Ya neno? Ni kwa sababu tumeamua kuaminia mabingwa kuliko kuuliza Mungu anafanya nini, anasema nini.
Ndio.
Kwa mifano aliyetoa ni toshelezi kabisa kwamba tumeamua kufuata wanadamu anasema nini, hata kama anachokisema hakina mashiko katika nini, katika maandiko.
Ndio. Sasa mchungaji wangu anaweza kuwa, naweza muona ni bingwa lakini amepotea.
Kweli kunawezekana.
Aha. Mwalimu, nafikiri unataka kusema kitu lakini kwa ufupi ili.
Kwa ufupi tu nikiongezea kwa hilo swali ambalo umesema, mchungaji wangu naweza muona ni bingwa lakini amepotea, nitajua aje amepotea? Nami katika hali ya kusoma ni lazima pia mimi kama kupitia kwa maandiko nami niyasome, isiwe kwamba ananielezea kwamba ni hivi kulingana na hivi na hivi, na wewe huwezi.
Ndio. Na wewe mwenyewe huwezi.
Narudi pale niangalie, utashangaa katika ubingwa wako ana dosari, maana yeye pia ni kiumbe, kiumbe cha Mungu kina udosari, ni Mungu tu aliye sawa kabisa.
Unajua walimu, nyinyi mnatoka Ngong kule, bado kwa uzwa mashamba huko. Unajua unaweza enda kwa mtandao alafu uone kuna nyumba ya uzwa ama kuna shamba linauzwa. Na bei imewekwa pale, pengine nyumba ni bedroom 3, imesemekana ni milioni 6. Alafu unakuta mtu ambaye na akili zake timamu ataenda, kwa sababu ana akili, aende kwanza huko atafute, aone nyumba yenyewe, aangalie kama inakaa vizuri, kama inatosha hizo milioni 6, iko katika sehemu aina gani, na hiyo sehemu watu wanaweza ishi. Alafu hiyo milioni 6 anaweza piga bei bado arudishiwe pesa chini, pengine anunue milioni 5,500. Lakini maajabu ni kwamba neno la Mungu watu Hawataki kuchunguza kama vile wanayachunguza mambo ya dunia.
Naam kabisa.
Hiyo ndio kitu kinanishangaza mimi.
Nasikitisha. Unapaswa kuiga ile tabia ya Waberoya. Ile kitabu kile cha Matendo ya Mitume 17:11 nasema kwamba wao walichunguza ili kubaini kama alichokuwa anakifundisha Paulo pamoja na Sila
Ndio.
Naam kabisa.
kina mashiko katika maandiko matakatifu.
Mwalimu, nilikuwa nimetaja jambo la upumbavu na hekima katika mazingira ya swala hili lote la elimu katika sanaa na katika sayansi.
Asante sana. Ni katika ile hali tulikuwa tumesema pale mwanzo ya kwamba kuna watu ambao wamekataa kabisa kuna Mungu.
Ndio.
Na katika Biblia inaonyesha, ndugu alikuwa ameeleza kwamba itafika mahali ya kwamba sasa mtu huyo katika kujua kwake ni upumbavu.
Kweli.
Na ukiangalia katika kitabu cha Mithali chote, neno upumbavu na neno foolishness and wisdom, yani upumbavu na hekima, limerudiwa kwa mara nyingi sana. Na katika kitabu hicho
Upumbavu mara 201. Upumbavu peke yake.
peke yake. Na katika hilo hali inaonyesha kwamba jambo ambalo unafanya ambalo linaelekea kwa upande wa Mungu, basi hiyo ni hekima. Kwa hivyo kumbe kusoma sana sio hekima. Hekima ni kuwa na elimu ambayo inaniongoza kwa nani? Kwa Mungu. Hapo kumbe ndio hekima. Yeah? Na katika hiyo kitabu inasema kwamba the fear of God is the beginning of what? Wisdom.
Ndio.
Kumbe kumuogopa Mungu ndio chanzo cha hekima. Kwa hivyo hata wale tunaoona wamebobea, kuna uwezekano hawajabobea kama hawajamcha nani?
Mungu.
Mungu. Kubobea kwao kunaweza kuwa upumbavu machoni mwa nani? Pa Mungu. Maana Mungu anasema akili ya mwanadamu yule ambao umeona ni mwakili sana, kwa Mungu ni mpumbavu zaidi. Kuna uwezekano kuwe pale. Kwa hivyo sayansi na sanaa kama hai promote the fear of God, basi hiyo ni upumbavu.
Asante. Mwalimu, ukisoma kitabu cha Mhubiri 12:12 inasema, tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kusoma vitabu, na kusoma kwingi huuchosha mwili.
Asante. Chosha mwili.
Alafu ni kuongezea aya moja ili ukaipige msasa. Kitabu ni cha Yakobo 1:22. Sikia vile inavyosema 1:22 Yakobo inasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Nafikiri nimeleta vitu viwili. Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Kitabu cha kwanza kilikuwa ni kile kinachotuelekeza kwamba kilikuwa kitabu kile cha
Cha Mhubiri 12:12.
Mhubiri 12:12 kilichosema kwamba kwa kweli ni tunapaswa kukubali maonyo. Na unapokubali haya maonyo unayatoa wapi? Lazima yatoke kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unaposema Yeremia, kitabu ambacho kimezoeleka, ni kwamba Mungu ana mipango mizuri tu kwa ajili yetu. Kwa hivyo kuna haja kukubali nini? Maonyo. Na endapo hatuwezi kukubali maonyo, kwa hivyo basi tutakuwa wapumbavu. Tutakuwa nani? Wapumbavu.
Wapumbavu.
Lakini mwalimu, kabla sijazamia kabisa hilo swala, ni vyema tujue kwamba kuna matumaini katika mpumbavu, lakini yaani kuna matumaini katika mjinga, lakini hakuna matumaini katika nani?
Ndio.
Upumbavu.
Mpumbavu.
Katika mpumbavu.
Sema kwa Kizungu.
Kwa Kizungu.
Ndio, kuna watu watashika hiyo.
Yeah. Nitasemaje kwa Kizungu kidogo?
There is hope.
Kuna stupidity na foolishness.
Yes. So there is hope.
Yeah.
And for that person who is
Who is stupid?
stupid, but there is no hope in that person who is a fool.
For a fool.
Thank you.
Kwa sababu mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Yeah. Na amemaliza.
Hakuna Mungu. Na ni moyoni hapana na tumaini.
Sasa na hana tumaini.
Kwa hivyo sasa hebu tuanze kuuliza maandiko matakatifu. Sasa kipi tufanye? Unajua hapa tulikuwa tunapaswa kuangazia mambo mawili. Kuna hekima na kuna nini?
Upumbavu.
Na kuna upumbavu. Wapumbavu yaani wale wana hekima wanapaswa kujua kwamba Mungu anataka kwanza waitafute hii hekima, jambo la kwanza. Baada ya kuitafuta waienzi. Baada ya kuenzi, kipi kifanyike? Waishi kwayo. Unanielewa? Sasa hii hekima itapatikana wapi? Ulituambia kitabu kile cha Mithali 1:7 nasema kwamba unapomtafuta Mungu anakuwa ndio chanzo cha nini?
Cha hekima
Cha hekima na maarifa, by the way.
na maarifa.
Na nini? Na maarifa. Kwa hivyo unapomtafuta Mungu unapata kutambua maana ya nini? Ya maarifa. Lakini ukasema kwamba tena tusiwe tu wanaosoma.
Asante.
Unajua jambo la kusikitisha, Waadventista wengi tumekuwa ni wasomaji wazuri tu.
Wakristo mwalimu, Wakristo.
Wakristo.
Nitumie kwanza Waadventista Ndiposa nipige hatua kule kwingine.
Ja, runinga sio Adventista, ni ya kila mtu.
Asante. Barikiwa, barikiwa mwalimu.
Ndio maana nataka
Asante. Kwa hivyo Wakristo wengi, asante kwa kunikosoa.
Naam.
Wakristo wengi tumekuwa ni wasomaji wazuri tu, amri 10 unazijua, lakini je, unaiba? Unapata kwamba hata unamuibia Mungu. Jambo la kusikitisha, unafanya nini? Unamuibia Mungu zaka na nini na sadaka. Sasa ili tuwe watu wenye hekima, lazima ifike kipindi ambapo tunafanya nini? Tunauliza Mungu anataka nini?
Asante walimu. Nafikiri tu tupate kuelewa. Unajua upumbavu pia ni wakati unalishwa tu unakula, lakini huwezi tahmini, huwezi chunguza ukajua vitu hivi ninavyopewa kama vinafaa kuliwa.
Ndani.
Unajua huwezi tu kula tu.
Inawezekana
Alafu huwezi tu ingia gari ati kwa sababu linaenda, lazima ujue hili gari laenda wapi.
kweli.
Huwezi rukia tu gari. Unajua unaenda Ngong, huwezi rukia gari la Kangemi.
Naam.
Utaenda Kangemi.
Utaenda Kangemi.
Utaenda Kangemi. Na nafikiri ndio jambo kubwa ambalo linasumbua Wakristo kwa wingi. Kwa kuwa watu wengi, unajua kuna siku tuseme umepanda ndege. Nafikiri ishaifanyika nikiona kwamba umepanda ndege alafu mtu anakuja anasema umekalia kiti changu. Sasa mtu anatoa tiketi yake anamwambia hiki ni changu. Yeye pia anatoa tikiti ni seat number Q4, huyu pia seat number Q4. Lakini tofauti ni gani?
Ndege kweli.
Ndege ni tofauti, unaona? Ndege ni tofauti. Sasa kumbe hakuja ndege ambaye sio. Sasa unaweza kuwa uko katika kanisa lakini hujaichunguza maandiko ukajua, je, huku niliko ni kwa kweli ama unajua. Sasa ikiwa tu wewe uko kanisani kwa sababu unapata spiritual high, nasikia vizuri nikiwa kwenye hili kanisa, chunguza kwanza.
Asante.
Mwalimu, mwisho nataka tupate kuelewa, Mwalimu Akwera, naona kwamba Yakobo alipoumia kwa muda mrefu, Ayubu samahani, alipoumia kwa muda mrefu akamuuliza Mungu maswali.
Naam kabisa.
Akasema mambo mengi tu, anasema Mungu ndio upeana na Mungu ndio uchukua, nilikuja nikiwa uchi, kurudi nitarudi uchi. Mambo mengi tu ni kama anamkashifu Mungu kwa mbali. Mungu katika kitabu cha Ayubu 38 akaanza kumpiga maswali.
Kabisa.
Akamuuliza maswali magumu sana. Mwalimu, katika majibu ya Mwenyezi Mungu tutasoma nini sisi?
Asante. Katika majibu ya Mwenyezi Mungu moja akimwambia kwamba kabla kuwepo kwa misingi ya dunia wewe ulikuwa wapi? Hilo ni jibu ambalo ni nzito sana. Kwa njia nyingine anamwambia Ayubu, hata kabla uwe nilikuwa, na hayo mambo yote mimi yako chini yangu. Kwa njia nyingine alikuwa anajaribu kumwonyesha Ayubu, usione tu yale unapitia, yale mazito ambayo Ibilisi amekuletea, haya ni machache, lakini ikiwa unaniamini mimi, unategemea mimi tu, basi utafanya, utafaulu.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mambo mawili ambayo yanajitokeza pale. Jambo la kwanza kwamba Mungu ni muumbaji.
Kweli.
Ayubu aliona kabisa hakuna jambo, sasa huyu ni muumbaji kweli. Na jambo la pili, he is the sustainer of his creation, ya kwamba katika uumbaji wake yeye tu ndiye anaweza kuongoza uumbaji wake, hakuna mtu mwingine anaweza.
Kweli.
Kwa hivyo kutokea pale unamwona Ayubu akibadilika. Sasa anamtazama Mungu na anamtukuza Mungu katika njia zote. Na ukiangalia katika Mwanzo 1:1 ambao tunajua hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Na nchi.
Unaona, kumaanisha kwamba hakuna kitu ambacho hakufanya nini, hakuumba. Kwa hivyo nikiongezea tu labda sitapata, sijui kama nitapata muda. Tunaona kwamba sayansi vile tulisema inatuelezea vitu zote ambavyo Mungu ameumba na hata vile ambavyo hajaumba.
Ndio.
Acha niongezee pale.
Aha.
Lakini haituelezei chanzo cha vitu hivyo ni nini. Hapo ndipo hata Ayubu alisema haya yote yakitendeka, lakini chanzo nini? Mungu akamwambia sasa pale hapo ndio utajua mimi nipo kama niliye nani, niliye Mungu. Kwa hivyo jambo ambalo ninalipata pia hapa ni kwamba kulingana na Ayubu kuna kitu tunajifunza. We are just limited mpaka kiwango fulani kwa yale tunajua, beyond that yes, hatuwezi enda.
Hatuna habari. Mwalimu, kwa sababu ya muda nilikuwa nataka pengine apige kitu katika Wakolosai 1:16-17 inasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi na vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
So
Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
Amina.
Endelea mwalimu.
Asante mwalimu kwa ajili ya kitabu cha Wakolosai. Kinatueleza kwamba Mungu ndiye chimbuko, ndiye kitovu cha kila kitu tunachofanya nini, tunachokiona.
Ndio.
Kwa hivyo mafundisho ya sayansi yanapoingia Tenga pamoja na yule ambaye ni chanzo cha kuwepo kwa vitu hivyo vyote, basi hata hatupaswi kuendelea na hiyo sayansi kwa sababu haiangazii ukweli.
Unajua mwalimu, jambo ulilisema nzito, kwa kuwa unajua kama tunasema kwamba vitu hivi vilitokana na tumtoe Mungu, vitu vyote vina chanzo chake ama vina limbuko, vilichimbukia mahali.
Kabisa.
Lakini kikubwa ni hiki kitu ambacho kina mwanzo lazima kiumbwe na kitu ambacho hakina mwanzo.
Lazima kabisa.
Kwa sababu kama hiki kina mwanzo kilianza siku fulani, aliyekiumba lazima alikuja mbele.
Lazima.
Na unajua hatuwezi kusema sasa mbingu na nchi zilikuweko tangu lini. Ndio maana Mungu mwenyewe tunamuona ana umilele. Na ndio maana sayansi itakwama mahali. Kwa sababu sayansi sasa itafika mahali iseme vitu vililipuka vikawa. Lakini sasa tukisema vitu vililipuka ni vikawa, tuchukue gari nzima tung'oe kila kitu ama tutengeneze kila kitu ambacho kinaweza tengeneza gari nzima, alafu tuweke mahali tufunike, alafu tulipue, kutatoka gari. Unajua hivyo ndio tunajaribu kuambiwa. Ina maana kutatoka gari humo ndani. Sasa ndio tunaona lazima kuwe na
Muasisi.
ambaye alikuja mbele, naye hatujui alitokana kwa sababu ana umilele, basi anaweza kuumba kitu ambacho kini cha muda.
Asante.
Mwalimu, nafurahia huo mtazamo kidogo tu, mtazamo umeleta.
Mwalimu, muda wetu umeisha. Aha.
Chochote ambacho kimeumbwa na kitu ambacho kina mwanzo, vyote ni ubadhili mwisho.
Vina mwisho wake.
Kwa hivyo chochote ambacho kina umuhimu ni kile hakina mwanzo, kile kimeumba na kina mwanzo.
Kina mwanzo.
Basi kama kuna elimu yoyote ambayo iko contrary kwa Mungu wetu ambaye hana mwanzo, hiyo hatustahili kufanya nini? Kuichukua. Basi hiyo ni elimu potofu.
Asante, asante.
Naam kabisa.
Mwalimu, tunaomba utufungie kwa ombi.
Tuombe. Uhimidiwe Baba yetu uliye mbinguni, sifa na shukurani na utukufu zote ni zako milele. Tunakushukuru kwa kutupa muda mwingine katika uchambuzi wa Biblia. Tumeweza kuona utukufu wako katika maandiko na katika sayansi na sanaa. Na basi Baba, tuomba kwamba sisi pamoja na watazamaji uweze kutusaidia tuweze kuishi kulingana na mapenzi yako ili jina lako liweze kuinuliwa milele. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Asante mwalimu Wakwera. Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tukutaarifu tu kwamba kipindi hiki kitarudiwa asubuhi saa 3. Sasa kama pengine haukukipata chote, saa 3 kamili tutaanza, na ukuwe na wikendi ambayo ina mibaraka. Walimu, mbarikiwe sana.
Asante sana.
Mungu akubariki mtazamaji.